The government plans to expand the Climate Works project by increasing its workforce from the current 20,000 to 50,000 to accelerate the cleanup of Nairobi's key rivers and reclaim riparian land. Speaking during the launch of the Ngong River Cleanup Initiative in Mukuru kwa Ruben, Interior CS Kipchumba Murkomen, who was accompanied by PS Raymond Omolo, said the expansion will enhance efforts to restore Mathare, Nairobi and Ngong rivers. The project involves removing waste, rehabilitating degraded riverbanks and planting trees along the waterways.
Kwa sababu mgeni amefika, naomba.
Ndio tunaona kwa sehemu hii mumepata kazi ya watu 800 na kwa watu wote kwa Nairobi katika kilomita 47 ya ile mito ya Nairobi yote kutoka hapa mpaka kule Mathare mpaka kule juu kwa Kibera, tunaona watu 20,000 wakati huu wamepata kazi na wapata mapato ya kujisaidia na kusaidia familia zao.
Ya Climate Works tulianzisha hapa Nairobi na tuko na mpango ya kuipanua iende kwa matauni zingine kwa nchi, na tumekuwa na usomi mzuri kulingana na venye tumeifanya hii kazi kwa karibu sasa miezi 3, na wakati tutakuwa tunaipanua kwa matowns na counties zingine 46, tutaongeza idadi ya wenye wanafanya kazi hapa Nairobi. Kwa sasa tuko na karibu watu 20,000.
Tumeona maendeleo. Sasa hivi tunaongea vijana 200 kutoka hapa Makadara, 200 kutoka hapa Embakasi South. Nashukuru President ameongeza tena, ametuongezea tena 200 hapa, another 200 pale.